Kuweza kusajili skauti wapya ambao hawakuwa skauti, lakini pia kusajili wana clubs. Tuna clubs zetu za kupinga rushwa mashuleni, lakini mashindano haya tumeyatumia kwa ajili ya kusajili wana clubs. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba mafanikio tumeyapata ya kutosha. Tumeweza kupata skauti wasiopungua 500 wapya. Tujipigeni makofi. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kabla ya leo tumeweza kufikia wananchi tuliowaelimisha katika mashindano haya, wananchi ambao wanazidi zaidi ya 2000. Tupige makofi. Hii ni idadi kubwa, na tunaamini kwa elimu ambayo wameipata kwenye mashindano haya ya kuzuia na kupambana na rushwa wataweza kuitumia huko wanapokwenda, ili sasa mkoa wako tuweze kupambana na kuzuia rushwa kwa wananchi kuweza kutoa taarifa nyingi kwenye ofisi ya TAKUKURU au wao kukataa kufanya vitendo vya rushwa.
Huu ni ubunifu ambao umeuonyesha kamanda wetu wa TAKUKURU wa mkoa na wenzako wote mlioko hapa, mmefanya kazi kubwa sana, tuwapigie makofi mengi sana. Lakini jambo lingine niwapongeze kwa kupata scout wapya zaidi ya 500. Haya ni mabadiliko makubwa sana, tujipongeze sana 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 sana. Manake hao wasingepatikana bila kuwa na mpango maalum ambao umeratibiwa kabisa, huu maarufu kama TAKUSKA. Kwa kweli haya ni mafanikio makubwa, lakini pia hata kwenye kutoa elimu kwa wananchi zaidi ya 2000, manake tunakwenda kupambana na rushwa kwa vitendo, kwa sababu kuanzia ngazi ya vijana, watoto na wakubwa, wote wamepewa elimu ya TAKUKURU, wote wamepewa elimu ya skauti, wengi wamepewa elimu ya kutosha, na maana yake tunatengeneza kizazi bora kabisa ambacho kinakwenda kuwa cha kizalendo kwa ajili ya kuisaidia nchi.
Tuko hapa kwenye mashindano ya TAKUSKA ambapo kama ilivyoelezwa tupo tunashirikiana TAKUKURU, Skauti na sisi watu wa elimu. Kwa kama alivyoeleza kamanda wa TAKUKURU, tumekuwa na mafanikio mengi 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 sana kama ambavyo yameweza kutangazwa, lakini kubwa sana ni kujenga uzalendo kwa vijana wetu, wananchi na jamii kwa ujumla.
Tushirikiane katika malezi na makuzi ya watoto wetu hawa kupitia chama cha Skauti na taasisi ya TAKUKURU, ili watoto hawa waweze kupeleka ujumbe wa mapambano dhidi ya rushwa kuanzia ngazi ya familia. Tuanze na baba na mama, kaka na dada, mjomba na shangazi na wengineo.